Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo, na tumshukuru Mungu. Bwana wetu Yesu, twakubariki. Asante kwa ajili ya nguvu yako na uweza wako, e Bwana. Asante kwa ajili ya mkono wako Mungu, mkono wenye mamlaka ya ajabu. Wewe ni Mungu tupendaye. Imeandikwa, ulituma neno lako lituponye na ututoa katika maangamizi yetu. Bwana, ninakubariki kwa ajili ya siku ya leo. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwaminifu mno kwetu. E Mungu wa Israeli, mfalme wa wafalme, naibariki siku ya leo kwa ajili ya msikilizaji wangu anayesikiliza redio hii. E Bwana, ninamkabidhi katika mikono yako, maana wewe ni wa kwanza tena ni wa mwisho. Wewe ni Alfa tena ni Omega. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaagiza malaika zako e Bwana wakahusike na maisha yake siku ya leo, wakahusike na watoto wake siku ya leo, wakahusike na masomo yake siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mkate huu wa asubuhi, mtoto wako Bwana akaumeke na kupata nguvu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba haya yote nikiamini katika jina la Yesu, amen. Ndugu yangu mpendwa, mkate wetu wa asubuhi, neno la Bwana siku ya leo tunalipata kutoka kitabu cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 3. Imeandikwa, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Biblia inasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Ina maana ya kwamba Yesu Kristo alipokufa msalabani, sisi tunaomwamini tulikufa pamoja naye. Yesu Kristo alipoangikwa msalabani, utu wetu wa kale uliangikwa pamoja naye. Yesu Kristo alipopigwa kwa ajili yetu, utu wetu wa kale uliangikwa pamoja naye. Ndiposa Mtume Paulo anaandika anasema, maana mlikufa pamoja na Kristo. Unapomkubali Yesu Kristo, unapokubali kuacha dhambi na kumfuata Yesu Kristo, unaufisha utu wako wa kale, unakufa pamoja na Kristo. Unapokufa pamoja na Kristo, unafufuka pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Biblia inasema mlikufa tayari pamoja na Kristo, na kwa kuwa mlikufa pamoja na Kristo, basi uhai wenu umefichwa katika Mungu. Uhai wenu umefichwa katika Mungu. Ndugu yangu mpendwa, nimetumwa na Roho Mtakatifu nikwambie, mwaka wa 2018, endapo utakubali kufa pamoja na Bwana, kwamba utakubali kuishi maisha matakatifu, kwamba utakubali kufa kwa ajili ya mambo ya dunia, utakuwa kama mtu aliyekufa kwa habari ya mambo ya uasherati, mambo ya ulevi. Sikiliza mpendwa msikilizaji, mtu aliyekufa hata akikanyagwa, yeye ni maiti, yuko kimya. Mtu aliyekufa yeye ana tamaa. Mtu aliyekufa yeye ana macho ya kukepepesa kama wewe. Mtu aliyekufa yeye hana dhambi, maana amekufa.
Na hana tamaa tena. Biblia inasema kwa sababu mmekufa pamoja na Kristo, mumefichwa. Ndio, uhai wenu umefichwa. Asubuhi ya leo nataka nikwambie ya kwamba wewe unayemwamini Bwana, unayemwamini Kristo, uhai wako umefichwa. Na kama uhai wako umefichwa pamoja na Kristo, hakuna kinyamkera chochote, hakuna shetani yeyote, hakuna jini lolote linaloweza kuchukua uhai uliofichwa na Kristo. Hauwezi kuchukua uhai uliofichwa na Kristo. Uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo. Nami nimetumwa asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba endapo uhai wako umefichwa, hakikisha unaendelea kukaa ndani ya Kristo, usitoke, maana uhai wako umefichwa pamoja na Kristo. Kama uhai wako umefichwa, usitoke, endelea kukaa ndani ya Kristo. Yeye ni mwamba imara, wote waliomkimbilia wakawa salama. Uko salama kwa kukaa ndani yake Kristo. Usitoke, usikengeushwe na tamaa za kidunia, usikengeushwe na mambo ya ibilisi. Umefichwa katika jina la Yesu. Nami nimekuja nikwambia asubuhi ya leo, uhai wako umefichwa pamoja na Kristo, maisha yako yamefichwa pamoja na Kristo kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu za adui, kila nguvu za kipepo, kila nguvu za mashetani ninazipiga kwa jina la Yesu. Uhai wako umefichwa. Wanaokutafuta ili wakuloge, wanaokutafuta ili wakuumize, nataka nikwambie, ukikaa kwa Yesu uhai wako umefichwa. Watakutafuta wala hawatakuona, maana Bwana amekuficha katika jina la Yesu Kristo. Usiogope, usiogope. Kumbuka kama umekufa pamoja na Yesu na uhai wako umefichwa. Uhai wako umefichwa. Natamka asubuhi ya leo, uhai wako ukafichwe, uhai wako ufichwe pamoja na Kristo, maisha yako yafichwe pamoja na Kristo katika jina la Yesu Kristo. Yafichwe, watoto wako wafichwe, mke wako afichwe, mume wako afichwe, hata kama yuko mbali nawe, watoto wako wanaosoma, uhai wao ufichwe katika Kristo. Mifugo yako, mashamba yako, uhai wao ufichwe katika Yesu Kristo. Chochote ulicho nacho kifichwe katika Yesu Kristo. Nguvu za adui na mikakati ya kipepo isivifikie, maana Bwana Mungu wa Israeli akawe ndiwe mlinzi wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uhai wako umefichwa, uhai wako umefichwa, uhai wako umefichwa katika jina la Yesu. Uhai wa redio hii umefichwa katika jina la Yesu. Uhai wa watangazaji wetu umefichwa katika jina la Yesu. Uhai wa wakurugenzi, uhai wa mkurugenzi umefichwa katika jina la Yesu. Uhai wa kanisa umefichwa katika jina la Yesu. Biblia inasema mulikufa pamoja na Kristo na uhai wenu umefichwa. Nasema uhai wako ukafichwa katika Yesu katika siku ya leo na siku zote unazoishi. 2018 nakataa ajali kwa ajili yako. 2018 nakataa mikosi kwa ajili yako. 2018 nakataa kila kikwazacho, kila kitokacho kuzimu ninakiangusha katika jina la Yesu Kristo. Ninasimamisha bendera ya ushindi kwa ajili yako. Utakuwa mshindi, utakuwa kichwa wala hutakuwa miguu kwa jina la Yesu. Utakuwa kichwa wala hautakuwa mkia. Ninakubariki siku ya leo kwa damu ya Yesu Kristo. Nenda ukiwa umebarikiwa, nenda ukiwa umebarikiwa. Nguvu za aliye juu zifunike maisha yako, utembee katika viwango vingine tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninakubariki, ninakubariki kwa damu ya Yesu. Nenda na damu ya Yesu. Mungu aliye juu akubariki. Siku ya leo ikawe siku yako ya baraka. Mungu akakukutanishe na watu sahihi. Nguvu za aliye juu zikakufunike kama kivuli kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Barikiwa na neema ya Mungu ipitayo akili zetu ikahifadhi maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutakia baraka na kutakia ushindi. Nenda na damu ya Yesu ikaendelee kunena mema kwa ajili yako, kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Damu ya Yesu ikanene mema kwa ajili yako, kwa utukufu wa jina la Yesu ninaomba haya nikiamini, amen. Mpendwa msikilizaji, Mungu akubariki siku ya leo, na ikiwa uko na jambo lolote unataka tuombe kwa ajili yako, unahitaji ushauri, basi waweza kuwasiliana nami 0752 35 21 16, 0752 35 21 16. Nguvu za Mungu na ziwe pamoja nawe, nguvu za Bwana na zikuinue kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakubariki uingiapo na utokapo. Amen.